Ya kaunti ya Migori wamepokea ruzuku ya karo ya shilingi milioni 12 kutoka kwa shirika la World Vision Kenya. Programu hiyo inanuia kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike na pia kusitisha ukeketaji maeneo ya Kuria.
Takriban wasichana 358 ambao wanatarajia kunufaika na mpango wa ruzuku ya karo kutoka kwa shirika la World Vision Kenya. Kati yao wasichana 214 walinusurika kutoka kwa ukeketaji. Akizungumza katika shule ya upili ya Mabera, kaunti ndogo ya Kuria, mkurugenzi wa vikundi vya World Vision Kenya Nyanza Kusini, Shadrack Yator, anasema mtoto wa kike ana haki ya kunufaika na elimu na kuleta maendeleo katika jamii.
Education is a priority for us as an organization, and when we educate children, especially the girl child, we are able to get a big return for them. They'll be able to support back their communities, to sensitize people on the vices of FGM, and have an alternative rite of passage for the children, and also to create friendly spaces for children in school.
Yator alisisitiza kuwa mpango huo umewekeza shilingi milioni 12 ili kutumika kwa karo na itapiga jeki miradi ya serikali ya kitaifa, serikali ya kaunti na maeneo bunge katika sekta ya elimu kwa kutoa misaada ya karo kwa wanafunzi wasiojiweza.
And we come in as an organization to complement what the government is doing to ensure that children are able to go to school, they're able to be retained in school, and they're able to enhance their performance while in school. We invested this financial year Kenya shillings 11,800,000 to focus on education, to support these children through school fees subsidy program, to complement what the government is doing through the national government CDF, and also with support from the county government.
Naibu gavana wa kaunti ya Migori Joseph Mairi vilevile alisifia programu hiyo itakayotoa sio tu elimu bali pia kuzuia ukeketaji wa wanawake haswa wanafunzi, kudhibiti mimba na ndoa za mapema kwa watoto wa shule.
We are making a big, huge step in fighting against FGM. We are not where we were as 10 years ago. One of the components that I'm happy is trying to support these young boys and girls in their education. Once we have an educated generation, the vices like FGM, early marriages, early pregnancies will be able to fight against them.
What needs to be done is this: more sensitization and enforcement of the law will lead to reduction of FGM. These two cannot be separated.
Sikubaliani nayo mtoto apitie ukeketaji, kwa sababu hiyo ni kuharibu akili yake ya masomo. Badala ya kukeketwa mwili, acha akekete ubongo wake.
Kampeni hizi dhidi ya ukeketaji wa wanawake kaunti ya Migori sasa unapata umaarufu, huku wanafunzi wa kike wakijawa na matumaini ya kutimiza ndoto zao za elimu kupitia kwa msaada wa karo wanayopokea. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.
Kimataifa.